Kutoka Magoma Korogwe mkoani Tanga, sasa tuelekee mkoani Dodoma ambapo matokeo ya utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO na Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR umeonyesha kuwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza yameendelea kuongezeka hasa katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Matokeo hayo yametolewa mjini Dodoma na Naibu Waziri wa wizara hiyo Dr. Hamisi Kigwangalla wakati wa uzinduzi wa mkakati wa pili wa kitaifa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tuungane na Anet Andrew kwa taarifa kamili.
Uzinduzi wa mkakati wa taifa wa magonjwa yasiyoambukiza umefanyika mjini Dodoma, huku nchi ikiwa katika kutekeleza mpango wa malengo endelevu, mpango ambao kati ya malengo yake 17, matatu yanazungumzia jinsi ya kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Naibu Waziri wa Afya Dr. Hamisi Kigwangalla katika uzinduzi wa mkakati wa taifa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza amesema kumekuwa na ongezeko la viashiria vya magonjwa haya hapa nchini.
Magonjwa yasiyo ya kuambukiza yamekuwa yakiongezeka kwa kasi sana duniani na haswa katika nchi zinazoendelea, Tanzania ikiwemo. Utafiti uliofanyika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na Shirika la Afya Duniani na taasisi ya NIMR ya viashiria vya magonjwa yasiyo ya kuambukiza umeonyesha kuongezeka kwa kasi kwa viashiria hivyo.
Aidha, Dr. Kigwangalla amewataka waganga wakuu wa mikoa na wilaya kushirikiana na serikali katika kuzikabili changamoto zilizopo katika sekta ya afya.
Matatizo ama wengine wanapenda kuita changamoto zilizopo haziwezi kumalizwa siku moja, lakini sisi kama wataalamu, kama viongozi wa sekta hizi katika maeneo yetu tunafanya nini ili kukabiliana na changamoto hizi? Na hapa ni lazima tuwe wabunifu, ni lazima tuanze kufikiri tofauti, tuweze kuboresha huduma katika hali tuliyonayo.
Profesa Ayubu Magimba anaeleza malengo ya mkakati huu kwa mwaka wa 2016 2020.
Mkakati huu una malengo yafuatayo. Lengo la kwanza ni elimu ya afya juu ya magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia mambo ya kinga ya magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia tunaongelea kuachana na vile viashiria vya magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile viashiria vikubwa vinne: pombe, unywaji wa pombe, pia uvutaji wa sigara na kutokufanya mazoezi, lakini pia na lishe. Kama unavyojua sasa hivi kumeingia vyakula hivi ambavyo wenyewe mnaviita vyakula vya kwenye malls. Sasa vile vyakula sio vyakula ambavyo ni salama sana.
Mkakati huu unatarajiwa kuzuia ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukizwa katika jamii na pia kuokoa fedha zinazotumika ili kununua dawa za kutibu magonjwa hayo. Kutoka Dodoma, Anet Andrew, TBC.